Mvutano baina ya wawakilishi wa wadi na spika katika kaunti ya Pokot Magharibi umeshuhudiwa baada ya spika kuahirisha mkutano kighafla. Hii ni baada ya juhudi za mjadala wa kumtoa spika huyo afisini kuambulia patupu. Spika wa bunge hilo Catherine Mukenyang anashtakiwa kwa madai ya utumizi mbaya wa afisi na kukiuka sheria za katiba.
Wawakilishi wa wadi 24 walijawa na ghadhabu baada ya spika wa bunge la Pokot Magharibi kuahirisha kikao kwa njia inayodaiwa kukiuka sheria za bunge la kaunti hiyo.
And the sine die is when the county assembly ends because of it reaches that time when the county assembly are supposed to go for recess. That is the time we call it sine die. There is no any other provision which provides for any sine die.
Mbali na hayo, alipuuza mswada wa kuvunja bodi la masuala ya bunge la kaunti hiyo. Mwakilishi wa wadi mteule Elijah Kasheusheu alikuwa miongoni mwa viongozi waliokashifu vikali mienendo ya spika huyo.
Spika amebadilisha County Assembly kukua political office. Sasa sisi tunataka kujua kisheria kama spika anaruhusiwa kufanya siasa katika bunge, na sisi tunaomba watu wa anti-corruption waingie pamoja na DCI wafanye uchunguzi.
Hata hivyo, Spika Mukenyang aliyakana madai hayo akisema kuwa hayana msingi wowote na kwamba bunge hilo lilikuwa na uongozi mzuri na unaofaa. Viongozi hao wa kaunti wameisihi idara ya ujasusi na upelelezi kuangazia swala hilo kwa umakini ili kupata suluhu na kuleta amani katika kaunti hiyo. Sophie Wasike, KUTV.